Yanga yamuacha kocha wa ubingwa kwa presha ya ubingwa. Unajua ni kwa nini? Cedric Kaze rekodi zake akiwa Yanga, mechi 18 kashinda mechi 10, kadraw mechi 7, kafungwa mechi 1. Anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na pointi 50. Ametwaa kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Ana tuzo 2 za kocha bora wa mwezi katika VPL. Unaanzaje kumfukuza kocha huyu? Kiukweli kosa sio la Kaze, makosa ni ya uongozi wa Yanga ambayo ni haya hapa. Ahadi ya ubingwa. Yanga haikupaswa kuwaahidi ubingwa mashabiki wao msimu huu kwa sababu walitoka kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi chao kwa kuwaacha wachezaji wengi na kusajili wapya. Utakumbuka Liverpool ilipomwajiri Jurgen Klopp ilimpa muda ikavumilia wakati akitengeneza kikosi, kisha baadaye ikatwaa ubingwa wa Champions League na hata ubingwa wa EPL na kombe la dunia kwa vilabu. Lakini kabla ya yote, Liverpool ilifika fainali UEFA Champions League ikafungwa na Real Madrid na kuukosa ubingwa huo. Wakarudi na kupambana upya na baadaye wakatwaa kombe hilo mbele ya Spurs. Hivi ulishajiuliza kama Liverpool wangemwacha Jurgen Klopp baada ya kulikosa kombe la UEFA Champions League msimu waliokutana na Real Madrid ingekuwaje? Hivyo uongozi wa Yanga ulipaswa kumpa muda Kaze. Matokeo aliyoyapata sio mabaya, wangemdai kombe msimu ujao. Kwani Kaze aliibadilisha Yanga muda mfupi tu. Sote tuliona mechi yake na Simba alivyoweza kukamata viungo wasiokamatika wa Simba kwa pasi zake za chini chini. Sababu nyingine ni hofu dhidi ya Simba. Uongozi wa Yanga kweli umekuwa na hofu na wapinzani wao na kuanza kujipa presha eti kwamba ubingwa wataukosa msimu huu. Hivi unajua kuhusu 80/20% rule of life? 80/20% rule inamaanisha kwamba 80% of the constraints, yani the factor that holding you back from achieving your goals, are internal and 20% of limiting factor are external. Ikiwa na maana kwamba asilimia 80 za vikwazo katika kufikia mafanikio yako ipo ndani yako wewe mwenyewe, yani akilini mwako, na asilimia 20 ndio vikwazo utakavyokutana navyo. Yaani hapo kama Yanga asilimia 80 walikuwa tayari wamekwisha jiwekea vikwazo akilini mwao, vikwazo vya waamuzi na vinginevyo ni asilimia 20 tu. Hapa nina maana kwamba Yanga walikosa hamasa kwanza ya kuamini wana kocha mzuri na timu nzuri bila kujali matokeo wanayoyapata, lakini hofu ya ubingwa imetawala akili zao kwa asilimia 80, jambo ambalo limewafanya wakose uvumilivu. Kikosi kukosa hamasa. Kikosi cha Yanga kina watu ambao pia wanaona wanavyokosolewa, kilihitaji hamasa na niongeza ya kocha msaidizi mzawa mwenye ushindani na si mabadiliko ya benchi la ufundi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment akaunti yetu ya YouTube Khamsa TV. Kumbuka hii ni Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha niliyekuandalia na kukuletea makala haya.